Mkubwa anaendeleaje?
Hajambo wewe, nimemwacha nyumbani na shughuli zake ndogo ndogo.
Sawa, haina shida. Ila baba, kuna jambo moja linaniumiza sana kichwa na akili yangu kiujumla,
Nini tena?
na nikilisikia hili jambo linaniumiza sana roho yangu. Kuna tetezi ambazo nazisikia hapa kijijini, kwa kweli sio sifa nzuri kwa upande wangu, hata kwa familia yetu kiujumla.
Unamaanisha nini?
Ni tetezi tu, tetesi tu kutoka kwa watu tofauti tofauti, na wanazungumza, lakini wanazungumza kiubaya, si kiwema.
Niambie nielewe, naona unazunguka zunguka tu.
Baba, eti kweli wewe unatoka na Zena?
Zena? Kutoka Zena. Zena ndio nani? Mimi simjui hata Zena yenyewe. Zena ni nani wewe? Hiyo kakwambia mama yako, si ndio?
Hapana, hajaniambia mama. Ni watu tu wanazungumza mtaani, kitu ambacho mimi kinaniumiza sana roho yangu. Yaani ninavyosikia mtu anakuzungumzia wewe vibaya, basi kwangu siwezi kupata faraja na amani kabisa.
Sasa wewe unasikiliza habari za watu. Habari za kike unazisikiliza wewe na wewe mtoto wa kiume kweli? Hivi uko sawa? Hizo habari sio kweli.
Sawa, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba haujui chochote kuhusu hili?
Ningejua singekwambia, nimekwambia hizo habari sio za kweli. Wewe unasikiliza au mama yako ndo kakushawishi uniambie hizo habari za mama yako hizo?
Hapana, mamangu mimi, mama hakuniambia chochote kile, ila ni watu tu ambao nawasikia sikia mtaani wanazungumza, na ndio maana nikaona si vyema kukaa nalo. Kama hili jambo halipo, basi mimi nashukuru. La kama hili jambo kama litakuwa lipo, basi mzee wangu si picha nzuri kwa kweli.
Hizo habari sio za kweli, achana nazo.
Sawa. Samahani tena. Jioni Mungu akipenda, nataka nije nizungumze wewe, mimi, wewe na mama.
Nataka kuja kuongea ongea wewe ujinga wako eh?
Hapana.
Sitaki kusikia tena, nimesema. Kama unakuja na lingine, sawa njoo.
Sasa ndugu zanguni, tunakaa kijiweni tunazungumza, sawa, lakini nguvu kazi yetu iko wapi? 90% maisha ya kijijini ni kilimo na ufugaji. Je, tunatumia vipi nguvu kazi yetu sisi kama vijana hapa tulipo?
Mimi nafikiri uko sahihi. Uko sahihi, lakini kwa mazingira huko kwetu sisi kijijini, upatikanaji wa malighafi, mbolea, nyenzo ni changamoto. Vyote viko mijini huko.
Kila kitu ni mwanzo kwanza. Inabidi tuanze. Tukishaanza pembejeo, masuala ya mbolea na vitendea kazi vingine vitakuja. Sawa? Ama wewe mawazo yako ni nini? Ni fursa gani hapa kijijini unaiona ambayo tunaweza tukifanya kazi kama sisi vijana?
Umeona bwana, kwa upande wangu mimi naona ni heri tu tuwe tunachoma mkaa kulikoni kulima, kwa sababu hatumii nguvu, hatumii pesa, bado tumia nguvu.
Sawa, mi naona kama niko kidogo tofauti na nyinyi. Nachokiongelea mimi, naongelea kuhusu ufugaji. Unajua ufugaji ndo una hela sana kuliko ukulima au katamkaa, kwa sababu
Mwanamke malaya sana yule mtaani.
Sasa sikizeni nikwambieni. Unajua huyu ameongea jambo zuri sana. Kaongea kuhusu masuala ya ufugaji huyu.
Lakini hebu subiri kwanza. Wewe kwa nini unasema udem malaya?
Hivi unajua kama mdemu ndogo na mzee Bakari pale bondeni? Mzee Bakari huyu, mzee Bakari unajua wewe.
si shoga ya mdogo wako muda wote unakuta.
Sikizeni nikwambieni kitu. Hebu tulizungumzie hili kuhusiana na ajira ya vijana wa vijijini. Acheni nayo kabisa. Hebu tuliangalie hili. Tunasolve vipi maisha yetu? Kwani tukae maskani kama vijana ambao tuna nguvu kazi ya mimi? Ndivyo, rasilimali watu tunayo, misitu tunayo, mashamba tunayo. Hebu tuongeleeni hilo kwanza.
Uko sahihi kwa ulichokizungumza. Umezungumza swala la kilimo?
Kilimo.
Na Kilimo kipo sawa.
Sawa eh?
Kama ilivyozungumza hapo awali, kwa sababu ukataji wa misitu nao tunaharibu mazingira ya nchi, na pia miti ndio mazingira yenyewe.
Mazingira.
Tutakosa upepo, tutakosa hali ya hewa. Kama huu mti tumekaa hapa tunapumua upepo mzuri, ina maana kama tunakata kuni usingekuwepo sasa hivi huo mti.
Mimi kwa upande wangu bwana ndio nikate mikaa tu. Nichome mkaa tu basi.
Haya, mimi nitafuga niangalie mkata mkaa na mimi mfugaji naomba atapiga hela.
Sio kingine. Kila mtu anajua kwa upande wake.
Ah, baba.
Huku mpaka akue leo.
Nafikiri ni ufugaji na kilimo kwetu ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa.
Tutumie nguvu kazi zetu basi ndugu zangu.
Inawezekana kumbe.
Inawezekana.
Baba na mama, kuna jambo nahitaji niwaeleze. Unajua umri unaenda, alafu ifike wakati mpate wasaidizi pia baadaye.
Unamaanisha nini?
Kikubwa ni kwamba ni kutengeneza familia bora isiyokuwa na mgogoro. Mimi nimeshakuwa mtoto wenu,
Sasa
na kama nimekuwa, kuna hatua fulani lazima nipitie. Mimi nataka kuoa.
hiyo ndio jambo la kheri. Zunguka zunguka huko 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 huko, kuoa ndio kitu muhimu.
Nikwambie. Yaani kama mimi nimefurahi, umenifurahisha sana. Yaani hilo jambo ndo nilikuwa nalisubiri. Yaani nimefurahi sana. Au unasemaje mume wangu?
Mimi tena yaani angekuwa amefungua moyo akaona ulivyo.
Eh?
Furahi sana.
Hata mimi wakati nakaa nalifikiria hili jambo, nikatamani nijue kitu gani ambacho nyie kinawezekana kikawafurahisha kwa kutoka kwangu, lakini nikagundua ili tendo nikilifanya la kuoa, basi nyinyi mtafurahi maradufu.
Tena umefanya jambo la busara, jambo la heri, jambo ambalo uliamua ni zuri sana. Lakini kabla haujafanya yote, nilikuwa naomba kwanza nimuone huyo mkamwana kwanza.
Nataka kumuona mkwewe.
Ni hilo tu mama,
Ni hilo tu. Sina jingine.
hilo tuseme limeisha.
Imeisha.
Ete.
Limeisha kwa sababu binti yenyewe ni hapa hapa kijijini. Kwa hiyo nitamshawishi siku aje akuone.
Sawa sawa.
Haya. Kama unavyosema mwenyewe limeisha leo.
Haya.
Basi sawa, nashukuru sana wazazi wangu kwa kunikubalia na kufurahi pia kwa hili ambalo nimelileta kwenu.
Hapana shaka mwanangu. Sisi tunakutakia kila la kheri katika hili.
Mama na baba, yule binti ndio huyo. Anaitwa Tausi.
Sawa sawa. Karibu.
Asante.
Karibu sana mama.
Asante sana.
Tausi, huyu hapa ndio mama yangu mimi na yule pale ndio baba yangu mimi.
Nashukuru kwa kuwafahamu.
Asante sana. Karibu sana.
Asante.
Karibu mama.
Asante.
Hapa ndo nyumbani.
Asante sana mama.
Naona mmefurahi,
Sana.
Sana sana.
mmeridhika.
Tumefurahi.
Hivi hapa kijijini familia ya nani?
Nakaa hapo na kakaangu anaitwa Muki.
Ah, wa pale bondeni.
Unamfahamu huyo?
Namfahamu.
Wewe ndo unaishi hapo?
Tuko wawili tu.
Mbona hii sura naiona hata sionioni hapa kijijini.
Hujakaa sana hapa?
Amna, nimekaa ila tu nakuwa sipendi sana kutembea. Mara nyingi napendelea kukaa nyumbani tu.
Ah, vizuri sana.
Kiufupi kwamba huyu sio mzaliwa wa hapa.
Ah, ndio maana. Maana hapa ilikuwa shanga hapa mimi simjue mtu hapa. Mimi najua watu wengi hapa.
Hata si kisimani kwa tungekuwa tushaonana, lakini nikiangalia naona sura ngeni. Nikajua tu.
Haya basi haina shaka, karibu mama.
Haya, asante.
Karibu sana, hapa ndio kwako. Fanyeni haraka mambo yawe sawa. Sio unajua? Sio maneno mengi ukachukua muda. Sisi tuna hamu ya kukaa na mkwe karibu. Karibu sana.
Karibu mamangu, usisite kuja muda wote.
Basi
Hapa ndo nyumbani kwako. Niko mimi tu na babako kama unavyotuona.
Asante sana.
Kuwa na amani, kuwa uhuru.
Asante sana.
Basi sawa, mama na baba. Mimi naona bora nimpeleke tena huyu binti kwao.
Ni kweli.
Haya. Ndio ufanye bidii jamani. Eh?
Mambo ya haraka haraka.
Bana, mimi mama yangu kuna kitu anapenda sana. Kwa kuna siku yeye mwenyewe atakwambia sikwambii. Sawa.